Mbovu. Kitendo cha kufungwa mara nne, na ndio maana wakati ule wazee walipoandamana nikasema kama wazee Simba wapo, Yanga haiwezi kuifunga Simba mara nne.
Sasa toa kauli yako hapa, watu wanakusikiliza Kaduguda, wanakuona na YouTube, tupo live kule Passion FM.
Sawa, mimi
Tarehe 8 Simba akifungwa na Yanga unapeleka neno gani kwa viongozi?
Mimi nawashauri, sipeleki lolote.
Sio unawashauri.
Sina ugomvi nao. Wao ni viongozi halali, ni viongozi wetu, lakini nawashauri wajitathmini, hawatoshi. Huo ndio ushauri wangu.
Wasisubiri mpaka mashabiki waandamane.
Waanze kuandamana, fujo.
Yaani wamekaa zao pale
Wanafungwaje na Yanga shehe mara tano?
Wanapiga zao gaa, hao wanashangaa punde si punde ugeni umeingia.
Hapa tulikuwa tunajiuliza kama Yanga wanabahatishaje mara nne.
Ndio.
Maana tunasema wamebahatisha, wanakubahatisha mara nne shehe. Mara nne wamebahatisha Yanga.
Nyinyi mnakuwa ni pombe ya ngomani. Mwimbe wa uwani.
Tufike mahala tuseme kuna mahala tunakosea. Yanga anakufungaje mara nne? Alafu inakuja ya tano. Alafu watu wajitathmini tu kwamba si hatutoshi.